Kuna taarifa moja tuliangazia hapo awali kwamba kulikuwa na kisanga ambacho kilishuhudiwa mapema hii leo katika sehemu ya Malava pale, baada ya, labda kiongozi wangu anielezee taarifa hii, ni baada ya wakazi kupata jeneza lenye mwili wa mtoto ambaye alikuwa amefukuliwa katika darasa la shule moja eneo hilo ambao imekuwa ikishuhudia visa vya ushirikina kwa miaka kadhaa. Mwanahabari Wily Lusige anaarifu zaidi kutoka maeneo hayo.
Wanasema ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Firauni. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Munanga walipigwa na mshangao majogoo walipofika shuleni kusoma kama ilivyo ada na kupata jeneza pamoja na mwili wa mtoto mchanga uliofukuliwa na kutupwa kwenye darasa moja.
Na nikashika hilo jeneza, nikafunua kidogo, nikapata kuna mtoto mchanga msichana ambaye amewekwa hapo, alikuwa amezikwa lakini amefufuliwa.
Wakazi wanadai kuwa shule hiyo imekuwa ikishuhudia visa vya mazingaombwe tangu kuanzishwa kwake kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita. Wanafunzi wamekuwa wakisumbuliwa na nguvu za giza mara kwa mara, huku wakipata vitu mbalimbali vimezagaa madarasani kila kukicha.
Last year walipeleka hii darasa kwa kanisa wasomea hapo, ndio hiyo kitu iogope. Hiyo kitu ilikuja ikaweka nyesi matapiko kwa kanisa, tena wakararua bendera ya kanisa.
Wenyeji wanadai kuwa hapana mzozo wowote ambao umeshuhudiwa tangu kuanzishwa kwa shule hiyo, wala hawana ufahamu mbona shule hiyo imeendelea kuwa ngome ya ibilisi hata baada ya sala kufanyika. Ile ndilo darasa ambapo mwili wa mtoto mchanga ulipatikana katika jeneza katika kisa kinachodaiwa kuwa cha mazingaombwe, huku wazazi wakilalamika kwamba wanafunzi katika shule hii wamekuwa wanapokea kichapo kutoka kwa mapepo. Wily Lusige katika shule ya Munanga, eneo la Malava.